Karibu sana ndugu mtizamaji wa chaneli hii. Mimi naitwa Dr. Ruzubha. Leo nataka nikupe maarifa ambayo yanaweza yakakutajirisha kwa haraka sana. Yaani ni hivi, duniani hata watu walitumia maarifa sana. Tunajifunza Yesu alipokufa alienda kuzimu, akaenda kuchukua funguo ya mamlaka au funguo ya kumtajirisha mtu. Funguo ya kumtajirisha mtu. Kwa nini funguo ya kumtajirisha mtu? Kidogo, mtu wa kamera, hebu geuza kidogo. Geuza kidogo haraka haraka afu rudi kwangu. Ehe, rudisha kwangu haraka. Pale ujenzi unaendelea. Ukiwa huna maarifa huwezi kujenga, huwezi kubuni biashara kubwa, huwezi. Sasa leo nakuonyesha maarifa ambayo yatakukamilishia kila kitu unachokihitaji wewe. Sasa mtu wa kamera kidogo nakuwa unanisogeza hivi, kamera huwa sitaki kamera yangu itulie sehemu moja. Sasa leo nakuonyesha kitu hiki. Hiki kinaitwa Khatamu Suleimani au ufunguo wa maisha kwa mwanadamu. Utakitumia namna gani? Hiki bwana sio chuma ulete, lakini kinafanya kazi ya kukukusanyia mali nyingi sana unazozitaka. Utakapokachukua haka, utahitaji kuwa na haka ka kisonzwe, kwa lugha ya Kisukuma tunasema kisonzwe. Ngoja nitoe pesa ili ukione. Kinaitwa kisonzwe, yani hiki kinatengenezwa kwa majani. Kinatengenezwa kwa majani. Sasa wewe utakapoipata hii, utaiweka ndani ya kisonzwe hivi, halafu utachukua na pesa utaziweka humu hizo pesa. Kisha ziweka hizo pesa humu kwenye kisonzwe. Hiki hakitaleta pesa humu kwenye kisonzwe, ila kitafungua milango yako ya kupata pesa nyingi, yaani madili ambayo huyafahamu wewe ila ya kukuletea pesa. Sababu nimekiweka humu kwa manuizo kwamba nimekuweka humu nataka nipate pesa, sharti iwe hii. Sasa kitaanza kukukusanyia pesa, babu madili. Na pesa yoyote utakayoipata katika mzunguko lazima uchukue kidogo uje uiweke humu kabla ya kuipeleka benki. Lakini pia unaweza ukakatumia haka kwa ajili ya shida zako. Mfano, unataka kwenda kumuomba mtu kitu akupe, au akubalie jambo, awe mwanamke au mwanaume au tajiri, utakaweka hapa, utakapaka marashi, utafumba namna hii, utaeleza shida yako, kisha utaondoka kwenda. Kwa hiyo haya ni maarifa makubwa kwa mtu anayetaka mali. Maarifa ni gharama, lakini nakualika wewe unayenitizama uweze kuja kuniona hapa Chanika Zingiziwa. Niko na mzee wangu hapo, anaitwa mzee nani?
Naitwa Mzee Shabani hapa.
Unawaambia nini kuhusu maarifa haya?
Nawaambia kwenye maarifa haya mnakaribishwa sana mje mchukue ya maarifa.
Watu wanateseka kwa kukosa nini?
Maarifa haya kwa sawa hekima na maarifa.
Maarifa. Kazi kwenu sasa. Naitwa Ruzubha, Ruzubha the Great. Ni foro tuwe wengi, nikupe maarifa zaidi. Asante.